Tamasha la Simba, Simba ni baba mwenye nyumba, anapanga kodi yeye kwenye tamasha. Wana uzoefu mzuri sana kuandaa matukio hawa, na mashabiki wa Simba sio watu wa matokeo, ni watu wa matukio.
MKALABOKO, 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 mambo yanakwenda bwana.
Naam, naam. Alhamdulillah.
Leo pale kwenye tamasha la Simba mashabiki walikuwa wengi. Kwanza kiujumla, tamasha wewe umelionaje?
Tamasha la Simba, Simba ni baba mwenye nyumba, anapanga kodi yeye kwenye tamasha. Wana uzoefu mzuri sana kuandaa matukio hawa, na mashabiki wa Simba sio watu wa matokeo, ni watu wa matukio. Wanapenda matukio, na hii heshima ndio maana wamedhihirika kwamba hawa ni watu wa matukio. Simba wanapenda matukio sana.
Ukiacha matukio ambayo unayazungumzia pale, semaji kuingia vile alivyoingia, Mohamed Dewji, rais wa heshima, ametoa risala yake bwana. Hii risala ilikuwa na mambo mengi kweli kweli. Kiufundi tu risala ile unaizungumziaje wewe?
Risala ya Mo ni bunduki juu ya bomu Simba. Imezungumzwa mambo mengi, lakini inadhalisha pia mambo mengi. Risala ya Mo bado inaonekana Simba kuna mgawanyiko mkubwa wa wazi tu unaotakiwa kutumia fikra kuliko kutumia hisia. Na mara nyingi akisimama anazungumzia umoja, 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 lakini maelezo ya risala yake hakuna umoja. Hata muonekano wa usomaji wa risala yake ndani hakuna umoja. Sasa Simba ilipofika sio kipindi cha kutafuta mtu kujikosha mbele za watu. Simba inabidi wamalize tatizo linalowapa ugumu. Kwa mfano, Mo ni mwana Simba, ukiondoa kuwa mwekezaji na vitu kama hivyo, na amekuwa akijinasibu mara nyingi na akasema pale kwa mapenzi ya Simba. Lakini kinachokwamisha Simba ni nini? Ni uelewa wa wana Simba juu ya maslahi yao kupata mwekezaji na utaratibu ambao wamejiwekea wao wenyewe. Kwa kusimama mbele za watu kutumia ile audience kueleza kama kuna tatizo linaletwa na watu wengine ni namna nyingine ambayo tunasema bunduki juu ya bomu. Ni kama unaamuisha tatizo waonekane wenye matatizo upande wa wanachama. Lugha ile anayoitumia pale ni kuonesha ni matatizo upande wa wanachama. Na yeye Mo ni mwanachama Simba. Unaona shida iliyokuwepo. Lakini tatizo ni kwamba tuna nchi ambayo watu huwa hawapendi kushughulikia matatizo, wanataka kuyaona matatizo. Unaona ugonjwa wa nchi. Watu hawapendi kushughulikia matatizo ila wanataka kuyaelezea matatizo. Yaani mtu tunamsifia hodari kwa kuelezea matatizo, ila sio kuyamaliza matatizo. Sawa, umesimama pale mbele za watu, unatuonesha kabisa sote kwamba kuna tatizo, shida iko wapi, wewe una shida. Shida ipo. Kama hakuna shida, mbona wewe mchakato ushawishi watu mkae muumalize? Sababu mchakato upo kisheria na katiba ipo. Sasa sio kila muda ukisimama mtu uoneshe mapungufu, uoneshe mapungufu kwamba wewe ni mwema kwenye mapungufu. Lile ni tatizo na yeye. Aina ya maelezo anayotoa Mo pale nao ni tatizo lingine. Sasa utaona shida ya watu wanataka kuona akisema tajiri akosei. Njaa ya tumbo ndio inasema tajiri akosei. Statement yake kwenye risala ile aliyoisoma ina mapungufu, inadhihirisha bado tatizo lipo. Na kwa nini kila risala kuonesha upande mmoja ndio na matatizo? Kuna matatizo kwa sababu hata matatizo mengine unasema kuna watu hawataki mabadiliko. Mabadiliko hayatakiwi Simba na nani? Nyinyi ndio wana Simba. Kwa nini hamshawishi kuutumia mkutano mkuu? Kwa sababu kile kinachosemwa pale kilikuwa sio kisomo kwenye Simba Day, nendeni kwenye mkutano mkuu. Leo tulikuwa uwanjani, unaona controversy zinazotengenezwa. Ule ni mkutano mkuu. Kwa nini asiombe mkutano mkuu aje kueleza wapi panakwama, watu wamsikilize? Alafu uzuri, kwa mujibu wa katiba yao, mkutano mkuu unaundwa na bodi ya wakurugenzi. Sasa kwa nini hawatumii mkutano mkuu? Unatumia mass kama ile, unaongea vitu, watakushangilia wasiojua, watashangilia wasioelewa, lakini yeye ni sehemu ya tatizo. Kwa sababu leo kilichotakiwa kisikilizwe, watu wa Simba waombe mkutano mkuu, wakaangalie namna gani wanatoka walipo. Tumekuwa tukisema shida yao hawa ni kutaka kupata maslahi katika mazingira ambayo wanashindwa kupata uhalali kwenye maslahi. Kwa hiyo risala yake ni bunduki juu ya bomu. Tatizo linaendelea tena.
Lakini amesema Simba ni kubwa kuliko changamoto zetu bwana. Tukae chini tuyamalize.
Na hakuna ukubwa kwenye changamoto. Hakuna ukubwa kwenye changamoto. Sasa mnamalizaje changamoto kwa mtindo ule? Sasa unasema kuna watu wanakwamisha, ni nani hao? Yeye mwenyewe si anaitwa anakwamisha.
Ndio.
Yeye anasema analalamikiwa. Nani wanaomlalamikia? Kama ni Simba wenzao, si mna mkutano mkuu? Kwa nini msiende kwenye mkutano? Kwa nini msiitishe mkutano wa kuambiana tatizo liko wapi mlimalize? Unaona wanavyowagawa wanachama. Hapa mashabiki wa tajiri leo wanaona kaongea sawa sawa. Wa upande wa pili wanaona wamepigwa. Nendeni kwenye mkutano wenu. Wewe si mwanachama, kwani Mo nje ya dini si mwanachama? Nendeni kwenye mkutano wenu mkazungumze hayo. Yale mambo ni ya kwenye mkutano, tena mkiwa mnataka kutatua matatizo. Sio unakwenda mtu unaongea kama MC wa harusi. Muda wote lazima atambulishe upande wa familia ya mume na mke basi. Lazima wazungumze. Taasisi yenye shida. Taasisi haina mshikamano. Taasisi unakiri kuna watu wapendi mabadiliko. Ni nani? Na wapendi mabadiliko kutoka wapi kama Simba ni katiba?
Kwa nini msiseme ya mambo? Kwa ukiangalia mimi naona risala yake ilikuwa ni bunduki juu ya bomu. Tatizo liko pale pale Simba.
Lakini amesema kwamba atajenga viwanja pale, ataboresha baadhi ya mambo, watu wataishi katika mazingira mazuri.
Bado unayazungumza katika mazingira ambayo unasema kuna watu wanakukwamisha. Na bodi ya wakurugenzi kwa hiyo bodi ya wakurugenzi kwa katiba ya sasa inaonekana haramu. Unaona tatizo linapokuja? Sina wako hapa. Nani? Lazima wakubali hawa warudi wamalize tatizo klabu yao. Ile risala ya Mo ndio tatizo Simba.
Risala
Ya Mo ndio tatizo la Simba.
nini kifanyike sasa MKALABOKO?
Warudi kwenye mkutano mkuu waangalie wameshauriwa nini kwenye katiba yao mpya. Wanaendeaje mambo kwa maslahi ya klabu yao, sio kuangalia makundi kwenye klabu. Shida, njaa wakati mwingine inawapunguzia watu uwezo wa kufikiri. Mtu anakaa, kwani Simba ina shida ya kuwa na mwekezaji? Simba haina shida na mwekezaji wala shida ya bodi ya wakurugenzi. Namna bora ya kuendea mabadiliko ambayo tayari wameshauriwa. Utaleta historia ya mabadiliko. Sasa hivi mmeletewa katiba mpya, imeanza kufanya kazi. Mbona hamuizungumzi? Mnataka kujikosha? Ile sio risala sawa sawa. Ile sio risala. Risala ile ni bunduki kwenye bomu kwa watu ambao wana uchungu taasisi yao ndio sawa sawa. Lakini kwa kuwa watu wanaongeza uchawa, hawaipendi taasisi, wanapenda matukio kwenye taasisi, hawezi kuona kitu kama kile. Kule ni kuwagawa watu tena, kwa sababu leo ukisema pale kuna watu wana matatizo, ni nani hao? Si hawataje? Huoni kama tatizo kuongea kimafumbo mafumbo? Maana yake nini?
Mwenye matatizo nani itakuwa pale?
Wote wana matatizo. Sababu hata yeye mimi nilidhani pale akisema jamani, watu wa Simba kwa kipindi tunachopitia na mabadiliko nataka uone club, bodi ya wakurugenzi na upande wa wanachama, tafuteni mkutano, tuanzie tunaanzia wapi baada ya kupewa ushauri wa kikatiba, katiba mpya tunafanyaje? Lakini sio kutoka tena, oh, kuna watu wananikwamisha, mimi sina shida, wanasema sitoi hela, yale vile kwa vijembe vile, sio risala ya kujenga Simba.
Kwa wale viongozi waliokuwa pamoja pale, nini kile nini kile? Au nasema ndio umoja wenyewe bwana.
Hakuna umoja pale, pana umoja gani pale? Pana umoja ile wengine unaona hawafai, wengine unaona anafaa. Na wengine wanaoji mbona mwenyekiti hajapewa hata maiki asalimie? Umeelewa vizuri? Au ndio sema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndio ana nguvu. Unaona tatizo liko hapo. Kwa kuna shida. Kwa sababu hawa hawajapitia hata mkutano mkuu. Miaka ya nyuma Simba Day kama hii wanatoka kwenye mkutano mkuu. Si unawajuaga? Safari wametoka kwenye mkutano mkuu. Wanakimbia mikutano mikuu.
Kwa nani ni mwenye mamlaka ya kuita mkutano mkuu? Mwenye mamlaka.
Wanafahamu katiba yao, wenye mamlaka wao ni bodi ya wakurugenzi. Wana taratibu wao kuitisha mkutano mkuu katiba. Ngo wanalo tatizo.
Tatizo lipo bado.
Lipo kubwa tu, ile risala wala sio tiba, ile risala ni kwenda kuzodoana tu. Haina msaada wote.
Lakini Mo kasema kwamba yeye hajamaliza, kuna usajili atauleta mwingine hapa hapa kipindi hichi hichi hajamaliza. Ile nalo si sehemu ya wema wa Mo Dewji bwana.
Kwani usajili ni tatizo? Ndugu yangu, kununua gari kwenye nyumba ambayo ina mgonjwa ndani, hilo gari halina msaada, atakufa muda wote. Hawa wana mgonjwa ndani. Hata ukisema unajenga nyumba mpya, ndani kuna mgonjwa atibiwe. Apone, mfurahie naye nyumba mpya. Mkeo anaumwa, unanunua gari. Unauguza ndani, unanunua gari, unajenga nyumba mpya, kufurahia nani? Utafurahi wewe ulienda kununua kwa showroom. Kwa hawa ndani wanauguza, hata ukisema wananunua gari, wataenda kula biriani, sio kisini restaurant, haiwezi kuwasaidia.
Hii inaathiri nini kwa mashabiki moja kwa moja? Kwa sababu wapo mashabiki ambao wanauelewa mpana na wamesikiliza ile speech leo kwa mawanda mapana kweli kweli.
Shabiki mwenye uelewa anajua tatizo liko wapi. Shabiki kichwa mchunga anaona mambo sawa sawa tu, anashangilia. Lakini kiukweli wanahitajika kukaa chini kwa sababu bado kuna tatizo. Mazungumzo ya Mo tu yamejaa matatizo. Maelezo ya Mo yamejaa matatizo.
Hii inaweza kuathiri nini kuelekea kwenye msimu ujao? Kwa sababu timu wapo kwenye kuunda timu, lakini kuna wachezaji wapya wameletwa. Inaweza kuathiri nini?
Mimi nadhani kwa sababu athari ni kama kutaendelea mizozano ya chini kwa chini. Sasa mpaka pale ripoti taarifa ya Mo imejaa mizozo mizozo tu. Athari itakuwa. Lakini kubwa mimi nadhani ni kuboresha, kuangalia namna bora ya kumaliza hili tatizo lao kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Ila wakitaka kwenda hivi kuvizia mpaka uchaguzi hawa watauana hao.
Athari gani zitatokeza moja kwa moja
Ni mgongano, kutokuelewana, si mnakuwa kuna athari chief.
kwa timu kwa ujumla, kwa timu?
Kama watu hawako na umoja, mshikamano hakuna, mipango inakuwa sio ya pamoja, mipango inakuwa ya watu fulani, chuki inatengenezwa sehemu nyingine. Kwa wanakosa mshikamano. Hiyo ndio tatizo, ndio tatizo.
Bwana MKALABOKO, naomba nikutakia usiku mwema tafadhali.
Sasa nashukuru sana.